Hii ni mwendelezo wa takriban miaka 5 kuanzia 2021 mpaka 2025, 2026 ambayo itagharimu takriban trilioni 1.15. Na mpaka sasa Mheshimiwa Rais umekwisha toa takriban bilioni 230 ili kwenda kujenga shule za msingi 302, shule za awali 364, madarasa 2929. Mpaka kufikia hii Septemba, Mheshimiwa Rais, tayari shule mpya 194 zimekwisha jengwa na shule za awali 294 zimekwisha jengwa na madarasa ya msingi ya kawaida 2303 yamekwisha jengwa. Naomba nikukaribishe Mheshimiwa Rais ili uweze kuzindulia mradi wetu huu. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Jiwe hili la ufunguzi wa shule ya msingi Imbele limewekwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2023. Mheshimiwa Rais, baada ya hapo ni kuombe uridhie kutukatia utepe na baadaye uweze kukagua madarasa. 1, 2, 3. Vigelegele!
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, langu mimi ni kusimama na kuwasalimia tu. Tumefika Singida, tumeanza ziara rasmi ya mkoa, na mradi wa kwanza baada ya kupokewa ni mradi huu ambao nimeufungua, na mradi huu ni kwa niaba ya miradi mingine yote kama hii. Chini ya mradi huu kuna miradi miwili mikubwa hapa. Kuna BOOST ambayo inajenga shule za msingi, lakini kuna SEQUIP inayojenga shule za sekondari. Sasa shule mnazoziona pale zimejengwa Tanzania nzima. Kwa hiyo ndugu zangu, wazazi wenzangu, watoto wetu, kazi yetu sasa ni kusoma, kuhakikisha watoto wanakwenda kupata elimu, na tumeanza toka elimu ya awali. Nadhani kuna madarasa hapo ya elimu ya awali. Tunataka kumwandaa mtoto kuanzia ana miaka 4, 3, 4, mtoto aandaliwe aanze kwenda kwenye safari ya elimu, na ndio maana tunajenga mpaka shule zile za awali au tunaita early child development, kumwandaa mtoto kuanzia mdogo, na hii tunaifanya kwa Tanzania nzima. Kwa hiyo ombi langu kwenu wazazi wenzangu ni kuhakikisha watoto wetu wanakwenda shule. Nimefurahi sana kuwaona wanangu pale wajukuu nadhani wakiniimbia karibu kwa furaha zaidi. Wana furaha kwa sababu wanajua matunda haya yanakwenda kuwanufaisha wao. Kwa niwaombe sana, shule hizi ni zetu, miradi hii ni yetu, tuilinde, tuitunze ili watoto wetu wafaidike.
Mama tunakushukuru, tunakupongeza Rais Mama Samia.